Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Weekendi. Maseneta wanatishia kuyafanya mapendekezo halisi ya mswada wa mgongano wa maslahi, yani Conflict of Interest Bill mwaka 2023 kuwa sheria. Ibrahim Karanja anaripoti kuhusu mapendekezo ambayo yaliyeyusha mswada huo katika kikao cha seneti cha tarehe 15 mwezi Mei mwaka huu 2024.
Shughuli ndani ya bunge la Seneti ya Jamhuri ya Kenya Mei 15 mwaka 2024 huenda ziliepuka macho makali ya umma kutokana na ghadhabu iliyoanzishwa na mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wakati huo, mswada wa sheria ya fedha ulikuwa ni mapendekezo tu na nchi ilikuwa ndani ya mazungumzo ya ongezeko la ushuru. Lakini lipo jambo baya zaidi lililokuwa likiendelea kimya kimya katika bunge la Seneti, ambapo maseneta 25 kwa kauli moja na bila huruma walikuwa wakiyeyusha mswada muhimu ambayo ulinuia kumalizia mgongano wa kimaslahi, ambapo wamiliki wa afisi za umma wamepatikana na hatia ya kujihusisha na mgongano wa kimaslahi, yani conflict of interest, hasa katika biashara na serikali. Zaidi ya mwezi mmoja baadaye, NTV na kurejesha na kuufahamisha umma kwa ujumla kuhusu kile kilichokumba mswada wa mgongano wa maslahi wa mwaka 2023 ulipoingia Seneti kama pendekezo lenye nguvu na kuondoka ukichechemea bila meno na kuonekana usiofaa kwa sababu ya ukeketaji mikononi mwa watunga sheria. Seneta wa Narok Ledama Olekina ndiye aliyekuwa mkeketaji mkuu wa mswada huo uliokuwa ukipendekeza kuwa hatua kali dhidi ya mgongano wa maslahi ya maafisa wa umma zichukuliwe na badala yake kuacha waraka wa kuvutia ambao ulirejeshwa kwa bunge la kitaifa kwa maafikiano. Cha kustaajabisha ni kwamba wajumbe wote 25 waliohudhuria kikao hicho walipiga kura kuunga marekebisho hayo. Kwa kuzipitia rekodi za bunge maarufu Hansard na vilevile rekodi za video za kikao hicho cha tarehe 15 Mei mwaka 2025, NTV sasa inaangazia baadhi ya vifungu vilivyofutwa kuonesha maana yake na athari zake, huku Seneti ikisubiri maafikiano na bunge la kitaifa kabla ya mswada huo kutumwa ili kuidhinishwa na Rais William Ruto. Marekebisho ambayo tayari yameibua kilio cha tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Katika mswada huo, kando na kurekebisha baadhi ya vipengee, Seneta Olekina alitoa hoja kwamba baadhi ya vipengee vifutwe kabisa. Hii hapa orodha ya vifungu vilivyofutwa katika mapendekezo hayo. Hebu sasa tuangalie baadhi ya vifungu vilivyofutwa na maana yake. Kifungu cha 31 cha mswada huo kilikuwa kimeweka sharti kwamba kila afisa wa umma awasilishe taarifa ya mapato, mali na madeni yake mwenyewe, mke wake au mume wake na watoto wake wanaomtegemea. Hii pia imefutwa na Seneti kama vile ilivyofutwa kifungu cha 34 kilichoruhusu taarifa hiyo kuwa wazi kwa umma. Kwa kufuta kifungu cha 36, si kosa tena pale afisa wa umma anapokosa kuwasilisha taarifa hizo. Kifungu cha 37 cha mswada huo kilikuwa kimeifanya kuwa kosa kwa afisa wa umma kuwasilisha taarifa wanazojua kuwa ni za uongo au za kupotosha. Kifungu hicho pia kimefutwa na Seneti. Ufutaji mwingine ni ule wa kifungu cha 50 sehemu ya kwanza ambacho kilitoa nafasi ya kusimamishwa kazi kwa afisa wa umma anaposubiri uchunguzi na uamuzi wa tuhuma zilizotolewa dhidi ya afisa huyo pale ambapo kusimamishwa huko kunaonekana kuwa muhimu. Hivi sasa kuna kesi kadhaa mahakamani ambapo viongozi wakuu wa serikali na maafisa wengine wa umma wanakabiliwa na mashtaka yakiwemo ya mgongano wa kimaslahi. Mashtaka yao yameimarishwa na kifungu cha 42 cha sheria ya kupambana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi ASECA, lakini katika marekebisho hayo mswada huo sasa unafutilia mbali kipengee hicho na hivyo kufanya kutowezekana kuwashtaki maafisa wa umma wanaohusika katika mgongano wa maslahi. Mswada huo ulirejeshwa kwa bunge la kitaifa kwa maridhiano, na kwa kuwa umezimwa na mswada wa fedha wa mwaka 2024 ulio na utata nchini, basi kuna uwezekano kwamba bunge linaweza kuupitisha na hata kupata kibali cha rais bila kuzingatiwa kwa kina na Wakenya. Ibrahim Karanja, NTV.
Mtazamaji, baada ya taarifa yake Ibrahim Karanja, naomba tupate mapumziko mengine muda si mrefu na rejea na taarifa za sport.